Toka mwaka 2015
Mhm.
nimeanza TASAF, nimenufaika mpaka leo.
Mm. Mm.
Nilipoanza mara ya kwanza nikaanza kununua kuku wawili nikafuga, wakaanza kuzaliana.
Mhm.
Baada ya hapo nikanunua nguruwe wakazaliana.
Mhm.
Baada ya hapo mtoto wa kwanza akafaulu darasa la saba, nikampeleka shule kwa hela hizo hizo za TASAF kwa mnufaika ya TASAF.
Mhm.
Baada ya kuuza kuku wachache na wengine nikaendelea kufuga.
Mhm.
Mtoto baada ya kwenda sekondari nikampeleka chuo VETA Chipole kwa hela za hizo hizo kwa mradi wa TASAF.
Mhm. Mhm.
Nikaendelea kufuga na bado mpaka saa hizi naendelea kufuga kuku na nguruwe.
Mhm.
Mtoto wa kwanza baada ya kumaliza VETA ilibidi aende chuo tena kujiendeleza, maana alifaulu VETA.
Mhm. Mhm.
Baada ya kuona mtoto wa pili amfaulu darasa la saba, ilibidi yule wa kwanza aliyemaliza VETA ilibidi aache, nikamwachisha kwa ajili ya kipato kidogo.
Mm. Mm.
Nikamwendeleza yule wa darasa la saba.
Mm.
Alivyomaliza darasa la saba akaenda sekondari. Alivyomaliza nimempeleka tena chuo cha sheria, yupo Songea anajifunzia hati ya sheria.
Mm. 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 Mhm.
Na mpaka sasa nimeuza karibuni nguruwe. Kwa nguruwe moja niliuza kwa shilingi 250,000 na kuku nikauza, na vifaranga vya nguruwe nikauza walivyozaliana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nimempeleka mtoto shule, na nguruwe waliobaki wawili naendelea kufuga kwa ajili ya huyo mtoto kumsomesha.
Mhm. Mhm.
Na huyo aliyemaliza VETA namshukuru Mungu na TASAF kwa maendeleo, kwa msaada wao.
Mhm.
Anafanya kazi ya kufunga wayaringi,
Mhm.
naona matunda yake yanaendelea.
Mhm.
Namshukuru.
Mhm. Mama Samia Suluhu Hassan tukamwambie nini?
Kamwambie tu, yani tunashukuru, kwanza nashukuru kwa upendo wake. Tunaomba labda hata miaka mitatu iendelee mbele kusudi tuwe tunajikakamua zaidi, tuwe na uwezo. Alafu baada
Rais aendelee miaka 3 tena?
zaidi TASAF.
TASAF. Lakini yeye aendelee tu mwaka 2025 utamchagua tena kwa sababu anasaidia, si ndio?
Ndio.
Ehe.
Yaani baada ya kupata TASAF na maelekezo ya wale wanaye kuja kutuletea huo mpango, walikuwa wanatuelekeza.
Mhm. Mhm.
Unapopata hela kidogo kidogo unawekeleza, unajenga nyumba au unafuga mifugo.
Mhm. Mm. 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 Kwa hiyo wewe umefanya yote, umejenga nyumba na umefuga.
Ndio.
Na nyumba yako umeweza kuwezeka hata bati. Huko nyuma nyumba ulikuwa huna kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo TASAF imekusaidia.
Ndio.
Mimi ni mnufaika wa TASAF.
Mhm.
TASAF imeingia mwaka 2015.
Mhm.
Kweli maisha yangu yalikuwa duni sana.
Mhm.
Kufikia mwaka 2015 mume wangu akawa amefariki mwezi wa 9.
Mhm. Mhm.
Kufika mwezi wa 10 ndo nikaanza kupokea mpango huu wa TASAF.
Mhm.
Nilipopokea nikakaa nikawaza nifanyeje, ujane ninao.
Mhm.
Hiyo hela bwana nifanye kazi kuizungusha inisaidie maisha na familia zangu. Kweli hiyo hela nikaizungusha, nikanunua mbuzi, nikawa na mbuzi wengi. Kila mwaka nilikuwa napunguza wakubwa, nauza, nanunua mbolea, napeleka shambani. Ule mwaka wa kwanza nikaja na mahindi kama roba 80. Ikanisaidia, nikauza maroba mengine, nikanunua bati kwa sababu nilikuwa na nyumba ya nyasi.
Mhm. Mhm.
Nikanunua bati, nikaizekea nyumba yangu, nikaendelea kupokea, kila ninapopokea naizungusha, nikaanza kukarabati hiyo nyumba. Nimepiga lipu nyumba nzima ndani, nimepiga simenti tayari.
Mhm. Acha.
Toka hapo kila ninapoendelea kupokea naizungusha, nimeingiza umeme.
Mhm.
Mashallah.
Mhm.
Mpaka hapo sasa nina maisha yangu ndani ni umeme tu.
Kwa hiyo hapa ni umeme tu ndani.
Na sabufa nimeshanunua.
Nina mbuzi mpaka sasa hivi nimebakiwa na mbuzi 7.
Una mbuzi 7?
Ndio, hata ninaweza nikawaonyesha.
Tutaona.
Mwaka huu na hali ngumu ya mbolea, mfuko mmoja 100,000 sijui na ngapi. Nimejitahidi, nimechilimika na familia zangu. Nimeleta roba 65.
Za mahindi?
Nimejaza chumba. Kwa hiyo nashukuru sana kwa mradi.
Pamoja na ujane wako.
Pamoja na ujane wangu napambana na familia zangu. Naushukuru sana huu mradi ulivyofika, namshukuru Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu, namshukuru waziri wangu Jenista Mhagama, namshukuru mbunge wangu Joseph Mhagama akipigania bungeni kwa ajili ya jimbo lake la Madaba.
Wacha wewe.
Sisi wananchi ndio tunanufaika huku.
Wacha.
Nashukuru sana sana, napiga na magoti. Ujana ninao, lakini TASAF inaniliwaza. Nashukuru sana.
Kwa hiyo pamoja na ujane TASAF inakuliwaza.
Inaniliwaza sana, maendeleo yangu ndo kama mnavyoona. Zaidi hapo Mungu akupe nini. Asanteni sana, nashukuru.